Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.
Kwenye swala zima la corona tunakwenda vizuri. Tuna changamoto kidogo mipakani na nitapita kule mipakani. Kuna hii mipaka ya Holili, mipaka kule ya Shirati na kule Kankonko. Kuna baadhi ya nchi wao wamesema kwamba wamefunga mipaka yao, lakini mbaya zaidi watu wao wanaingia kwetu kuja kupata riziki. Niwaombe sana Watanzania maeneo yale wasiruhusu mtu ambaye sio raia wa Tanzania kuja. Tanzania ambaye anatumika vibaya kuingiza watu nchini kwa faida na maslahi yake binafsi, tutamshughulikia kwa mujibu wa sheria. Lakini kubwa zaidi, Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu jana ametoa maelekezo kusisitiza swala kubwa la mikusanyiko, swala kubwa la kufuata maelekezo ya wataalamu wetu wa afya. Niwaombe sana Watanzania wafuate na kuyazingatia. Tunaposema swala la mikusanyiko, kwa kweli tunaomba iwe mikusanyiko ya watu wachache. Mikusanyiko ambayo ina watu wengi, watu wanaenda kwenye kitchen party wakiwa wengi, watu wanakwenda wanajazana. Jeshi la polisi ni waombe wasimamie. Maelekezo yakishatolewa na Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu na viongozi wengine ngazi ya kitaifa, inabaki ni kusimamia. Niwaombe Watanzania kwamba unapopata elimu ya kutosha, tekeleza ile elimu. Na elimu siku zote ndio kila jambo. Kwa mfano minadani lazima viongozi wa minada waone namna nzuri ya kuuza mbuzi wao, kuuza kuku wao, kuuza ndizi zao, utaratibu uwekwe mzuri. Lakini hata kwenye mazishi kuwe kuna utaratibu. Tunajua tuna tatizo hili, hatuna sababu ya kurundikana. Tunaporundikana tunazidi kujimaliza Watanzania. Elimu tumepata ya kutosha. Kwa nini tunataka mpaka vyombo vya ulinzi na usalama vitumie nguvu? Mimi nafikiri kama nilivyosema siku awali, siku za nyuma, kwamba sisi tunakwenda na hekima. Jeshi la polisi, vyombo vingine vya ulinzi na usalama vipo kwa ajili ya Watanzania, havipo kwa ajili ya kuumiza Watanzania. Niwaombe sana wasitaki kulazimisha jeshi la polisi kuanza kuingia mitaani na kutandika watu viboko. Si mahala pake. Sasa hivi kwa mfano harusi, una sababu ya harusi ya kurundikana watu wengi kwa ajili ya nini? Jamani, hekima na busara ni jambo la msingi katika haya mambo. Sisi tunasimamia sheria ndio, lakini kuna vitu vingine kinachotakiwa ni busara zaidi. Polisi officer akwambia hapana, kuwa na social distance ya mita hiyo moja au mita mbili. Unajua kabisa contact ndio inaleta matatizo. Kwa nini usikwepe hiyo contact? Hii nchi itajengwa na Watanzania wenyewe. Corona, kuondokana na corona ni si wenyewe kutimiza yale ambayo wataalamu wetu kwamba kuna kamati za ulinzi na usalama kwenye kijiji. Kazi yake ni nini? Ndio wakati huu sasa. Mgeni anaingiaje nchini kwao? Anaingiaje kwenye kijiji chao na wao wapo? Kijiji chao kiko mpakani. Wana kamati ya ulinzi na usalama kwenye kijiji. Wajibu wao ni nini? Au sio? Wajibu wao kulinda wauza gongo. Ni jambo la aibu sana. Kwa hiyo ndio nimesema kwamba viongozi wa vijiji walioko mpakani watimize wajibu wao. Ukitoka kwenye kijiji, ukija kwenye kata, ukija kwenye tarafa, ukija kwenye wilaya, ukija kwenye mkoa, wako responsible sasa hivi. Sasa hivi threat tulionayo sasa hivi ya swala la usalama, threat kwenye upande wa usalama tulionao sasa hivi ni corona. Kwa sababu corona ikishatapakaa maeneo mbalimbali, watu wakawa wagonjwa na nini na nini, mwisho wa siku itakuwa ni crisis. Kwa hiyo lazima viongozi wajue sasa hivi kipengele kitu namba moja kinachosumbua ni corona. Sasa nchi ambazo zinatuzunguka wao wamesema wamezuia, wameziba mipaka yao. Sasa la msingi sisi tusiruhusu watu kuingia ndani.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, Kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.